Hii ni UhondoTV inakuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Debora Munisi. Taarifa hii imeandaliwa na Fadhili Komba. Ikiwa leo ni siku ya 16 ya maadhimisho ya kupinga ukatili wa wanawake na watoto duniani, wazazi na walezi wametakiwa kutenga muda wa kuzungumza na watoto wao ili kuepuka ukatili unaoweza kujitokeza dhidi ya watoto wao majumbani. Msingi wa mtoto kukua kiakili ni sambamba na malezi na makuzi mazuri ya mama tangu akiwa mjamzito na kumpatia mtoto elimu kwa wakati sahihi, kwani ni mchango mkubwa kwa taifa na vizazi vijavyo. Hayo yamesemwa na mbunge wa Vwawa wilayani Mbozi mkoani Songwe, Mheshimiwa Japhet Hasunga, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya watoto ngazi ya awali tayari kuanza elimu ya msingi katika shule ya Anglo Junior Daycare iliyopo jijini Dodoma.
Ili mtoto awe na akili nzuri, kuna mambo kadhaa ambayo mama na wazazi wanatakiwa kufanya. La kwanza, kuna mambo mzazi anatakiwa kufanya mama anapokuwa akipata ujauzito. Na pengine hii sayansi wengi hatuijui. Mama akiwa na mimba, kitu cha kwanza kutengenezwa ni ubongo. Ubongo ndio kitu cha kwanza kinachotengenezwa. Kwa hiyo kinapotengenezwa ubongo, baada ya ubongo ndio sehemu zingine zote zinaanza kutengenezwa. Ubongo ndio unaanza kutoa sasa maelekezo: tengeneza mikono, tengeneza miguu, tengeneza pua, tengeneza meno, tengeneza nini. Sasa kwa sababu ubongo ndio wa kwanza kutengenezwa, wanasema kuna vyakula ambavyo inatakiwa mama ale akiwa na mimba ya mwezi ya wiki moja mpaka hadi wiki 4. Kuna vyakula vinavyotakiwa ale ili mtoto awe na akili nzuri. Na wengine wa mitaani wanasema vyakula vyenye madini joto, yani iodine. Ndio maana unasikia watu vijana wa mitaani wanasema jamaa amechimba madini sana, ametoa madini sana. Maana yake wanatakiwa kula vyakula vya madini joto. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo ni la muhimu, mama kuna vyakula anatakiwa ale mpaka hadi atakapojifungua, na baada ya kujifungua namna anavyotakiwa kuishi na yule mtoto. Sasa wanasema mtoto anaandaliwa akiwa ndani ya tumbo la mwanamke mpaka akifikisha miaka 2. Kwa hiyo tulichojifunza leo hapa, nimefurahi kwamba kuna daycare. Sasa mtoto wako wewe ukimwacha, ukimfungia ndani, hawezi kujua michezo kama hii. Hawezi kuwa na akili. Wataalamu wanasema mtoto akiwa na mwaka mmoja, mwache akacheze na wenzake. Mpeleke daycare huko akacheze, ajifunze mambo mbalimbali. Ndipo unamfungua akili. Na yule mwanafalsafa aliwahi kusema eti mtoto akitoa na wenzake wakimpiga kofi ndio akili zinafunguka zaidi. Sasa wewe ukimfungia ndani hawezi kuwa na akili hiyo. Kwa hiyo ili awe mbunifu, ili ajifunze, mmeona watoto walivyotuonyesha michezo mbalimbali. Akili safi na wameshika vitu vikubwa vingi. Kwa kweli hili nawapongeza sana kwa uwekezaji, umefanya jambo la msingi sana. Shule zetu nyingi za msingi za serikali ni za Kiswahili. Lakini Kiswahili sasa hivi ni lugha ya kimataifa. Lakini ili mtoto aweze kwenda na sayansi na teknolojia miaka ijayo, si ajue tu Kiswahili, anatakiwa ajue pia na lugha nyingine kama Kiingereza ili aweze kucompete vizuri. Ili mtoto apate elimu nzuri ni ushirikiano kati ya mzazi, kati ya walimu na kati ya watoto. Hivyo vitu vitatu ndio vinafanya mtoto aelimike vizuri. Kweli na imani mambo yatakwenda vizuri. Lakini moja ya jambo la muhimu nililowahi kulisema nikiwa naibu waziri wa mali asili na utalii ni kula maisha. Hiyo ni sera ambayo nimeisimamia na nitaendelea kuisimamia. Sasa wapo watu wengi wanasema kwa nini anasema kula maisha? Na sikusema watu wasiwekeze, nilisema ukipata 60, 20 kula, 40 maendeleo. Kwa hiyo maana yake nilisema muwekeze lakini mule. Kwa sababu kazi unayoifanya humfanyii mtu, unajifanyia wewe. Kwani unamfanyia nani? Mungu, maneno ya Mungu yanasema asiyefanya kazi na asile. Maana yake Mungu ametupa kazi hizi mbili, tufanye kazi tule. Sasa wewe unafanya kazi uli, unamfanyia nani?
Kwa hiyo mimi ndio msimamo wangu, lazima tupromote watu kula maisha. Na mimi ni mlaji wa maisha safi. Hapo safi. Kwa hiyo nawahamasisha kila wakati, tengeni muda, mkipata mwisho wa mwezi tenga muda, toka na watoto wako, toka na familia yako, nenda mahali siku mbili mule maisha. Mkirudi akili zinakuwa mpya safi. Sasa wewe rafiki yangu, wewe kila siku, kila siku shida, kila siku matatizo, hey, mara michango, sina hela, sina hela, utakufa stress. Jipe raha mwenyewe, Mungu atakubariki ukitumia. Na wengine wanasema hii labda hii ndio sera iliyojenga uchumi duniani. Nchi yoyote watu wakiwa wanatumia, wana stimulate uchumi. Wale bidhaa mtumie, ndio unatafuta na akili, unatafuta na hela zingine, unapata maendeleo safi. Na maisha unaweza kufikisha hata miaka 100. Sasa wewe stress zikikuzidi kufikisha miaka 60 kazi. Kwa sababu unapokuwa na stress, adrenaline zinaongezeka, zinapunguza muda wa kuishi duniani. Sasa mtu anayekuwa na hasira sana, unapunguza muda wa kuishi. Kwa hiyo mimi ni washauri wazazi, sisi wote ni wazazi.
Nilipita nyumba kwa nyumba, wengine mnakumbuka kabisa nilivyogonga nyumba zenu, mkanionyesha imani, mkasema tutawaletea watoto, dada Neema pale na wengine. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana. Na leo tupo tunakaribia watoto 80 na tunaamini sasa safari ndio kwanza imeanza, kwa sababu tuna malengo makubwa makubwa makubwa. Anglo Junior ina mafanikio kadha wa kadha. Mafanikio ya kwanza, tulikuwa na watoto kwa sababu tulianza mwezi wa 4. Kuna watoto tuliwapokea ambao walitamani kumaliza. Wazazi waliwachukua maeneo yao au walipokuwa wanasoma, baada ya kuona wafanyi vizuri, wakawaleta hapa, tukawasaidia, wakaweza kuingia top, wakamaliza, wakaingia darasa la kwanza. Ndio wengi wao mnaona tuko nao hapa darasa la kwanza. Lakini ikawa ni ndoto ya wazazi kwamba kwa vile watoto tumewaleta wafanye vizuri na walimu wetu wamewasaidia, basi wabaki hapa hapa wakisoma. Kwa hiyo tukabaki nao darasa la kwanza na sasa tukaingia la pili, na sasa wataingia la pili. Lakini na wale ambao tuliwapokea wakiwa kwenye middle sasa wako top. Kwa hiyo na hao ambao wanamaliza leo top tumewapokea wakiwa middle. Kwa hiyo watoto tumewapokea katikati, tumewatrain katika level waliofikia. Naweza kudiriki kusema watoto wetu wako vizuri kwa kiwango walichofikia. Tulichopokea na kilichoko leo ni kiwango cha kutiliwa mfano. Shukrani za pekee zinawaendea sana walimu. Wanafanya kazi kubwa ya kujituma. Ni vijana wadogo ambao naona muda wao kweli wanautumia shuleni wakisaidia watoto. Tuwashukuru sana wazazi kwa niaba yao. Safari haijaishia hapo. Anglo Junior leo inajenga shule ya msingi. Nimeshawaambia kwamba tuna shule ya msingi ambayo sasa mwakani tunapoanza Januari, wale wa standard 1 na standard 2 hawatapatikana hapa. Watakuwa Iyumbu wanaendelea na masomo yao, ambao sasa tutakuwa na la kwanza na la pili. Na wazazi mkituamini mkatuachia hawa, tunajua tutaendelea kufanya kazi nzuri zaidi, au mnasemaje? Si iko poa eh? Kwa hiyo ni imani yetu kwamba imani ambayo umeendelea kuionyesha na sisi hatujalala, tutaendelea. Wanasema imani huizaa imani. Naamini mtatupa imani pia. Changamoto ni za kawaida kama za maeneo mengine. Changamoto upandaji wa gharama za uendeshaji, changamoto malezi, unajua wazazi wa .com. Kwa hiyo hizo changamoto ziko kila sehemu, sihitaji kuzirudia sana kwa sababu mgeni rasmi anajua na yeye ni mzazi. Ila kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuungana pamoja kuwasherekea watoto ambao tayari wanamaliza wanaingia standard 1, lakini pia na wale wanaomaliza middle wanaingia top, lakini na wale wa baby wanaingia middle. Sisi tuko katika ujenzi wa shule. Shule yetu sasa tuko kwenye eneo la rangi sasa. Tulitamani tuwe na PowerPoint tuweze kuproject, lakini mambo mengi hayajaweza kufanyika vivyo. Niliwapa wito kwamba mzazi watakaokuwa tayari hata leo tunaweza kwenda tukafika eneo la ofisi au eneo la shule mkaona kwenye maeneo yenu. Ila kubwa kuliko yote ni kuendelea kuwaomba ushirikiano wenu, msitupungukie. Msitupungukie, mlipe ada kwa wakati ili tuweze kumudu gharama za uendeshaji. Lakini pia mtutangaze, kwa sababu kizuri kula na mwenzio. Unapoona watoto wanakula vizuri, wanapendeza, Ni kazi ambayo tungependa kufanya pia kwa watu wengine. Wanasema ualimu pia ni wito. Kwa hiyo tutaomba pia mshirikishe habari njema ya Anglo Junior kwa watu wengine.
Mimi naitwa Nusrat Hanje, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Singida, lakini pia ni mama wa watoto wawili, Shadia na Nadia. Wote wako hapa. Lakini mmoja anasoma shule nyingine, ila huyu mdogo anasoma hapa, ni katika waliohitimu leo katika wale 9. Kwa hiyo ameongea mheshimiwa mgeni rasmi, ameongea mambo mengi hapa sana sana, na mimi la kula maisha, mheshimiwa, la kula maisha nimechukua. Kwanza mwanangu ni huyo hapa, uliposema kwenye kula maisha ameniangalia. Yaani ile kwamba tafuta utoke na watoto wako, ameniangalia kwa sababu mambo haya anapenda. Na kwa kweli tunatafuta kwa ajili yao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu tunataka tuishi zaidi, tuendelee kutumikia taifa, hilo nimelichukua. Ni la kiutani utani, lakini ukiliangalia kwa umakini unahitaji kupumzika kama mzazi, kama mtafutaji, kama kiungo muhimu kwenye familia, kwa sababu hata watoto wako wanahitaji kukuona ukiwa na afya leo na mpaka utakapoweza kuwa support, mpaka watakapoweza kujitegemea wenyewe.
La msingi sana.
Sehemu mojawapo ya kuwa na afya ni miongoni mwa vitu vya kufanya uwe na afya nzuri ni pamoja na haya aliyozungumza mheshimiwa. Lakini kwa upekee, kwa sababu sisi ni wazazi, nitasema jambo moja tu ambalo sijui kama kuna labda linaweza sisemwe, kwa naomba niliseme hapa. Wazazi sasa hivi, mimi ni miongoni mwa wazazi hao ambao alisema mkurugenzi au wa .com, kwa sababu mnajua ndio umri wetu huu na ndio tuko busy kwenye kutafuta maisha kiasi kwamba tuna malezi yetu yamekuwa kidogo, mnajua tunasaidiana na wasaidizi wetu wa nyumbani kulea watoto.
Ila open iko nini ya hiyo soda? Open ile moja. Hii.
Kwa hiyo ninawaomba sana, mimi nawashauri nyie na kujishauri mimi mwenyewe kwenye malezi ya watoto, tuongee na watoto wetu. Tuongee na watoto wetu, na mnajua tukisema hivyo, mnajua maana yake nini, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea. Leo ni siku ya 16 katika zile siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kama mnafuatilia kwenye mitandao mtakuwa mnajua. Kwa hiyo leo tarehe 10 ndio kilele cha hizo siku 16. Kwa hiyo mimi pia kama mzazi na washauri na kuwakumbusha wazazi wenzangu tuendelee kuangalia malezi ya watoto kwa ukaribu sana, kwa sababu dunia imebadilika sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na inawezekana sisi ukiona kwamba ni muda bado, kuna mambo mengine mengi ambayo yanaweza katokea ambayo baadaye ukaja kusikitika. Kwa hiyo hilo, na najua hapo tumeelewana kwenye hilo.
Ni vyema watoto tukawatoa nje wakajifunza na wakafungua akili zao mapema. Kwa hiyo nipende kumshukuru Antopia kwa kazi yako nzuri uliyoifanya. Moja ya jambo ambalo kwa kama alivyosema Anje, tunalea, nyinyi mnalea watoto katika mazingira ya dijitali, sio analog kama sisi, au sio? Lakini mimi nawaomba kitu kimoja, mimi nalea wajukuu wangu na waangalia, twende katikati kama Waafrika, tulee watoto wetu kidijitali, lakini tuweke na analog kidogo. Sijui kama mnanielewa. Tufunze watoto wetu adabu, tufunze watoto wetu maisha mazuri ya uadilifu, yaanzie ndani ya nyumba zetu. Mimi nashukuru sana watoto wako mwa discipline. Mimi nimekwenda katika maeneo mbalimbali ambako huwezi kukuta watoto wanakaa kwenye viti kama pale, wanarukaruka kama panzi, wako very uncontrolled. Ukienda hata ndani ya familia mnaacha wanarukaruka kama panzi. They are uncontrollable kwa sababu nyinyi wazazi wenu wazazi wao mnawalea hivyo kama panzi. Tuwasitiri watoto wetu kama Waafrika, pamoja na kwamba hao watoto wanaenda na dijitali, lakini tuwarudishe pia katika utamaduni wetu kidogo, au sio? Ili wakuwe kama wasichana wazuri na wavulana wazuri. Tuwafunze mle ndani ya nyumba kukaa vizuri, kuvaa vizuri. Sisi Wahaya tunasema utaku tutandamira. Mtoto anakaa hivi, alafu wewe mama mwambie kaa vizuri, umsitiri. Sasa atakwendaje? Nimeona watoto hawa kwa kweli wako vizuri kabisa. Nilikuwa nimekaa pale nyuma na waangalia, wamedress vizuri, wanacheza vizuri, wamekaa kabisa pale wametulia, pamoja na kwamba ni wadogo. Kwa hiyo tuanze nayo kule nyumbani ili tukirieti kizazi ambacho kitakula maisha. Mimi Hasunga Hii ya kula maisha huwa nikimkutana namwambia inaitwa kwa walimu wenzangu Asunga's principle, kula maisha. Lakini hajakwambia kwamba ule ufilisike. 60% uwekezaji. Yaani kwa 100 anayoipata shilingi 60 iwe ya kuweka, shilingi 40 kula kula. Hey, hey, lazima tusiwe tunasomesha lakini tusijistrain to death. Tupange namna ya kuweka akiba ya kusomesha, lakini pia tu relax. Ndio principle yake hiyo, Asunga's phenomenon. Mimi ni mdogo wangu nikikutana na mgonga namwambia Asunga's phenomenon, anakuwa anajua kwamba dada kaniambia kula maisha. Alivyosema kula maisha hajasema utumbue mpaka utumbulike. Ni lazima tujifunze namna ya kuweka akiba ili tuondoe kutembeza bakuli wakati wa kusomesha watoto wetu. Sasa inafika Januari wewe unaanza kutembeza bakuli. Unaanza kutembeza bakuli yuko kindergarten, akija kufika chuo kikuu utaua watu. Naomba mnichangie, mnichangie. Hapana. Wale wanaolipa karo nafikiri mmeshaziweka za Januari, au sio? Lakini Christmas tutumbua tumbua hapo kidogo. Hizo ni porojo zangu, lakini mimi kwa kweli nimefurahi sana. Wazazi nawatia moyo, naomba muunge mkono Anatropia. Mimi
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.